Mnakaya TV. Kama tunavyofahamu, hapo siku ya jana aliyekuwa kocha mkuu wa YANGA SC Bwana Nasreddine Nabi ameweza kusajiliwa rasmi na kutangazwa kuwa kocha mkuu wa AS FAR Rabat ya Morocco, ambayo msimu huu imeweza kubeba ubingwa. Na FAR Rabat pia ikumbukwe, Sanjari hapo inamilikiwa na Jeshi. FAR Rabat ni miongoni mwa timu bora ambazo hufanya vizuri makombe ya Afrika ikiwemo shirikisho na CAF Champions League. Sasa basi, YANGA SC kocha Nabi ameweza kuondoka, alikadhalika kocha wa viungo ameweza kuondoka Yanga. Siku leo Engineer Hersi ameweza kutolea ufafanuzi swala hilo na kueleza kwa kina zaidi. Mnakaya Online TV imeweza kusogezea Engineer Hersi alichokisema kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Mwandaaji wa maudhui haya na kuyakamilisha ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Asante, pata kusikiliza alichokizungumza Engineer Hersi kwa siku.
Katika hali ya kawaida watendaji wa benchi la ufundi ni watu ambao pia wanaishi kwa mkataba. Kwa hivyo mkataba wao utakapokuwa unafika kikomo, unapata nafasi ya kujadili nao, na kama pia kuna nafasi ya wao kubaki, wanabaki kwa ajili ya kuongezea mkataba, na kama kuna nafasi ya wao kuondoka, basi tunapata wengine.
Lakini hii imeshtua, manake kama mkataba unapokwisha unaingia mkataba mwingine, au manake mliwaona hawatoshi tena?
Hapana Maulid, kila kitu ni makubaliano. Huwezi kulazimisha kitu ambacho wewe unakitaka, na yeye pia hawezi kulazimisha si kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo inapofika mambo ya mikataba, mnajadili, mnapokubaliana, mtu ndo anasaini mkataba. Kwa sisi pia tunataka watu ambao kwa kweli wanafanya vizuri, na hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapowahitaji tunakaa nao, tunazungumza, tunapokubaliana basi wanasaini mkataba, wanabaki.
Na wote wameondoka kwa wema, lakini
Hakuna mtu ambaye anaondoka kinyume na taratibu. Ni watu ambao walikuwa kwenye makubaliano na sisi ya kimkataba, na mkataba wao unapokwisha basi wanaondoka wakishikana mikono vizuri. Maulid, nafikiri hili ni jambo la msingi sana, na nilikuwa natarajia zaidi sasa hapo kwenye wiki ya mwananchi. Kwa kweli mwaka 2023 wiki ya mwananchi itakuwa ni wiki ya kihistoria kabisa. Tulizindua Mwanza pale siku ya Jumamosi. Mwitikio wa wanachama na mashabiki wa kanda ya Ziwa ulikuwa mkubwa. Tulipata nafasi ya kushiriki nao katika hafla hiyo pale Mwanza, lakini pia kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kuna mambo mengi yanafanywa na matawi yetu nchi nzima. Siku ya kesho Jumatano imekuwa dedicated kwa ajili ya uchangiaji wa damu kwenye matawi yetu nchi nzima. Siku ambayo itakuwa inaratibiwa na matawi ya Young Africans, lakini pia itakuwa inaratibiwa pia na Benki ya Damu Tanzania kwa ajili ya kukusanya damu zitakazokwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Na tukio hili litafanyika nchi nzima na pia likiwa covered live na Azam TV pamoja na watendaji wa matawi ya klabu ya Young Africans. Lakini kutakuwa kuna matukio mengi katika kuelekea mwisho wa wiki hii, na siku ya tarehe 22 ambayo ni siku ya Jumamosi ndio kitakuwa kilele sasa cha wiki ya mwananchi. Kutakuwa kuna tukio kubwa litakalofanyika pale Benjamin Mkapa, likiwa linaambatana na burudani, matamasha mengi ambayo yatakuwa ni ya kuentertain na kuburudisha. Lakini mwisho kutakuwa kuna mchezo baada ya kutambulisha wachezaji wetu wapya, baada ya kutambulisha benchi letu la ufundi litakalotubeba katika msimu huu wa 23-24. Tutapata nafasi pia ya kucheza mchezo wa kirafiki na klabu kubwa kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, mchezo utakaokuwa ni wa kirafiki lakini pia wa burudani, itakayowapa fursa wanayanga kumalizia siku yao vizuri. Kwa hivyo maandalizi mazuri, wageni wanakaribia kuja, watakuja tarehe 20 tufika hapa kutokea South Africa. Tutakuwa na nafasi pia ya kushiriki nao kwenye matukio mawili matatu ya kijamii, lakini Jumamosi ndio itakuwa sasa kile kilele cha burudani.
Na mmeshajua mgeni rasmi Jumamosi.
Yes, mgeni rasmi yuko tayari, ameshathibitisha uwepo wake na tutamtangaza wakati tutakapokuwa uko rasmi.
Karibu Mnakaya TV.